Nimepewa nguvu, mamlaka kwa kukanyaga nguvu za giza. Tena nimejazwa na Roho Mtakatifu, nimo ndani yake, Yesu ndani yangu. Walio upande wangu sio wengi kuliko maadui. Siwezi shindwa, siwezi zimia. Walio upande wangu ndio wengi kuliko maadui. Siwezi shindwa, siwezi zimia. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Oh Jesus, my horn, you have lifted it up like the horn of a unicorn. I am anointed with fresh oil. Yes, Sararabos. Yeah. Yeah. Nimepakwa mafuta mabichi,
Meradisha kata ya dabahaya kobaradia kazeshezele baradia kata ya dabahaya. O Bwana Yesu, tunakutukuza wewe uliyetupaka mafuta mabichi Bwana, tunakuinua, tunakubariki na kukuinua Yawe, tunakuhimidi, tunakuheshimu. Yesu unastahili kuinuliwa, Yesu unastahili kuhimidiwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe. Unastahili kuhimidiwa na kutukuzwa Bwana. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni wa milele Bwana. Tunakutukuza, tunakusifu kwa ajili ya uzuri wako, ukuu wako, uweza wako, mamlaka yako. Baba, tunakuinua wewe peke yako ni mwema, wewe peke yako unastahili adhama, mamlaka, uweza na nguvu Bwana. Zaidi yako wewe hakuna mwingine, mfalme wa utukufu. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine, Bwana wa majeshi. Baba mwenye haki, Mungu wa miungu, ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mungu uliyetukuka? Ni nani aliye kama wewe Mungu mwaminifu? Ni nani aliye kama wewe Mungu mwenye enzi yote na uweza wote? Ni nani aliye kama wewe Mungu mwaminifu? Baba, tunakusifu tena saa hii. Baba, tunakuinua tena saa hii. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako e Bwana. Tunakutukuza toka Patakatifu pa mioyo yetu, mfalme wa amani. Peke yako ni mwema, unastahili. Peke yako ni mwema, unastahili. Peke yako ni mwema, umetukuka. Peke yako ni mwema, unatawala. Peke yako ni mwema Bwana. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, mwamba wetu na ngome yetu, nguvu yetu na haki yetu, wewe ni mwema, haufananishwi na Mungu mwingine yoyote. Wewe ni mwema, ulinganishwi na Mungu mwingine yoyote. Wewe unatawala, unaishi Bwana. Wewe unatawala, unaishi Bwana. Zaidi yako hakuna mwingine, wala atakatokee Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe. Baba, tunakuinua kwa ajili ya ukuu wako, tunakuinua kwa ajili ya nguvu zako, tunakuinua kwa ajili ya uweza wako, tunakuinua kwa ajili ya fadhili zako. Baba, unastahili. Rada shokata ya dabaya reto jada balibranda kosiata ya dabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena umefika mbele za Bwana sahihi. Tunaposogea mbele za Bwana kwa ajili ya kumtukuza, kumbariki na kumuhimidi, fungua moyo wako. Hakikisha unajidisconnect na kila kitu ambacho kilikuwa connected to you ambacho kinaweza kusababisha kuwepo kwako mbele za Mungu ikawa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anatafuta waabudu halisi. Kwa jina la Yesu sasa hivi nyanyua mikono yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua ibada yako mbele za Bwana, mwambie Mungu niko hapa tena kukuabudu tena. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako tena tunakuabudu. Tumekusanyika toka ncha nne za nchi ya Bwana kuja mbele zako. Tumekusanyika tena toka ncha nne za nchi Bwana kukusanyika mbele zako, kwa kuwa hatuna mwingine wa kumwendea, hatuna mwingine wa kumwabudu zaidi yako. Peke yako ndiwe Mungu wetu, peke yako ndiwe Baba yetu, peke yako ndiwe mwamba wetu, nguvu yetu, haki yetu, uzima wetu, Mungu wa milele, Baba wa amani, wewe mwenye uweza wote Baba, tumekuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu umetukirimia katika Kristo Yesu tena kuweza kukusanyika tena mbele zako Bwana sahihi. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima, nguvu na afya. Tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali cha kuweza kulitia jina lako tena muda huu Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako izidio ambayo imetubeba na kutusaidia na kutukusanya mahali hapa Mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya uwema wako na uaminifu wako kwetu, kwenye mazingira yetu Bwana, kwa watoto, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi. Hakika Mungu tumekuona Bwana, tumekuona tangu machweo hata mawio. Tumekuona Bwana ukitupigania na kututetea. Tumekuona ukitufanikisha na kutusaidia Baba, tunakutukuza. Rodi kalia baradia za shaza yada bahaya rata zada bareto jeza libranda kosiata yada balibranda yerota jaza hila radia kozesha zahi rata jaza da balibranda kosiata yada ba rato jazeda balibranda kosiata inde reto jaza vaila riangra tesheredia za shaza yada baya o rato jeza libranda kosiata yada baya. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunakuinua Bwana, tunakusujudu, tunakusujudu Yawe, kwa peke yako unastahili sujudu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umemimina neema yako kwetu, umetusaidia kwa rehema zako na kwa fadhili zako. Baba, tunashukuru kwa jinsi ambavyo umetupekea msaada toka patakatifu pako. Asante kwa jinsi ambavyo umetuwezesha na kutusaidia kwa roho ya wepesi. Tumekuona kwenye malango yetu Mfalme, tumekuona kwenye njia zetu, tumekuona kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye ndoa, tumekuona kwenye mazingira mbalimbali, tumekuona sirini, tumekuona wazi. Baba, tunakushukuru kwa mema yote uliotutendea, kwa jinsi ambavyo umetufanyia nafasi na kutupigania na kutusaidia. Yawe pokea sifa na utukufu, Yawe pokea sifa na utukufu, Yawe pokea sifa na utukufu kwa jinsi ambavyo umetutunza, umetuhifadhi, umetupigania na kututetea. Baba, asante kwa jinsi mbalimbali ambavyo Bwana umetupigania vita vya siri na vita vya wazi. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umefunga na kufungua milango. Baba, asante kwa jinsi ambavyo umetetea watoto wetu, umetetea ndoa zetu, umetetea kazi zetu. Mungu asante, tunakushukuru, tunalibariki jina lako na kuliinua Yawe. You receive the praise, the glory and the honor, O Lord. You receive the praise, the glory and the honor, O Lord. Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu tena Bwana, uliotupendelea ukatupa tena neema ya kuja mbele zako, uliotupendelea ukatupa nafasi tena ya kukaribia miguuni pako, uliotupendelea ukatupa nafasi tena ya kusogea nywani mwako. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya enzi, uweza na mamlaka yako, kwa ajili ya enzi, uweza na nguvu zako, kwa ajili ya enzi, uweza na neema yako. Baba, tunakushukuru tukikubariki. Baba, tunakushukuru tukikuinua. Baba, tunakushukuru tukikuadhimisha. Unastahili sifa Yesu, unastahili sifa Yesu, unastahili sifa Yesu. Matendo yako ni makuu kama nini, matendo yako ni ajabu kama nini, uweza wako ni wa ajabu kama nini, neema yako ni ajabu kama nini. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru.
Kwa jinsi ambavyo Mungu umekuwa mponyaji wa hewa, wa chakula na vitu mbalimbali tunavyovitumia. Umetangulia mbele yetu Bwana, umetuongoza, umetuhifadhi, umetupigania. Baba, tuna kila sababu ya kusema asante. Yako mambo mengi yalikuwa tuangamize, yako mambo mengi yalikuwa tuangamize, yako mambo mengi yalikuwa tuangamize, lakini Bwana umetuokoa na yote, umetuponya na yote, umetuhifadhi na yote. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante. Wema wako umezidi yote Bwana, wema wako umezidi yote Bwana, wema wako umezidi yote Bwana. Asante kwa kulinda ndugu zetu, asante kwa kulinda jamaa zetu, asante kwa kuwahifadhi, kuwapigania na kuwatetea. Baba tunakushukuru kwa mema yote uliofanya, kwa mema yote uliotutendea, kwa mema yote uliyoyafunua kwetu Baba. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya yale yote ulioleta na yale yote ulioondoa. Tunakushukuru tukikubariki kwa kuwa yote ni mapenzi yako. Asante kwa neno lako ambalo Mungu lilituma kwa siri na kwa wazi. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu ulisema na sisi kwa siri na kwa wazi. Asante Bwana kwa namna mbalimbali ambavyo Mungu ulijifunua kwetu, ulijifunua kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Asante kwa malaika waliofanya kituo kwenye malango yetu, kwenye miji yetu, kwa ajili ya kutulinda, kwa ajili ya kutuokoa. Asante kwa malaika waliotangulia kwenye njia zetu zote tulizoziendea. Asante kwa ajili ya mitego na tanzi na nyavu zilizoondolewa kwenye njia zetu. Asante kwa kutuokoa kwenye mashimo na mitego ya wawindaji. Baba tunashukuru kwa tanzi zote zilizovunjika na mitego iliyovunjika. Baba tunakushukuru tukilibariki na kuliinua jina lako. Tunasema asante Yawe, tunasema asante Yawe, tunasema asante Yawe, tunasema asante Yawe kwa yote uliofanya, kwa yote unayofanya, kwa yote unaendelea kufanya. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante. Receive the praise, receive the praise, receive the praise, receive the praise. You are worthy, O God. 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 Omnipotent God, you are worthy. Omniscient God, you are worthy. Omniscience God, you are worthy. None else is like you. Alpha and Omega, hakuna kama wewe. Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Uliyeacha enzi na mamlaka, ukaja duniani, ukauvaa mwili kama sisi, ukaivaa damu kama sisi, ili kuja kuokoa na kuponya na kuokoa kilichopotea. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa maisha ulioachilia kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha ulio lay down kwa ajili yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila ushindi ulioshinda Bwana Yesu kwenye hali ya mwili, kwa ajili ya kila ushindi ulioshinda kwenye hali ya uungu. Tunasema asante Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante Baba kwa matendo yako makuu uliyofanya kupitia mwili uliokuwa umeuvaa kwa niaba yetu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kutufungua na kutukomboa kwenye kifungo cha dhambi, kwa kutukomboa na kutufungua kwenye kifungo cha dhambi na laana. Tunasema asante Baba kwa kuiharibu sheria ya dhambi na mauti iliyokuwa inatenda kazi kwenye maisha yetu, iliyokuwa inatenda kazi kwenye damu, iliyokuwa inatenda kazi kwenye miili yetu. Baba tunakushukuru, tunalibariki na kuliinua jina lako takatifu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Anaweza kufa kwa ajili ya rafiki yake, anaweza kufa kwa ajili ya rafiki yake. Wewe peke yako ndio uliyekubali kuyatoa maisha yako kwa ajili ya rafiki zako, ukakubali kudharauliwa, ukakubali kutemewa mate, ukakubali kufanyika kitu kutukanwa, ukakubali kusulubiwa msalabani kwa sababu ya makosa na dhambi za rafiki yako. Tunakushukuru, tunakubariki jina lako Bwana. Ni nani awezaye kufanya haya Bwana? Ni nani awezaye kufanya haya Bwana? Ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako Yesu uliyekubali kuacha uungu kuchukua hali ya mwili kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu. Japona kwa kwamba hatukutii neno lako, hatukutii njia zako, lakini Bwana kuacha kutufia msalabani. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya ushindi wa kila aina ulioshinda kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila ushindi uliohakikisha kwa ajili yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Yawe, tunakushukuru Yawe, tunakushukuru Yawe, tunakushukuru Yawe, tunakutukuza Yawe. Oh, rata jada baradia kozesha zayada reto zalebranda kosita radia zasha zayada reto jazalebranda Kosiata inde o rato jazaliba labranda kosiata inda reto jazaliba radia zasha zayada. Katika jina la Yesu Baba tunakutukuza, katika jina la Yesu Baba tunakuadhimisha, katika jina la Yesu Baba tunakuhimidi, katika jina la Yesu Baba tunakuheshimu, katika jina la Yesu Baba tunakutukuza. Peke yako ni mwema unastahili, peke yako ni mwema unastahili, peke yako ni mwema unastahili. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba tunakushukuru, tunakubariki na kukuinua kwa kuwa peke yako ni mwema. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini na kupokea. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuombea siku ya leo. Kabla tujaombea siku ya leo, natamani neno hili kulijua kwamba kila kitu Mungu amekiumba kusikia sauti. Kila kitu Mungu amekiumba kusikia sauti. Everything has been programmed to hear the voice. Inategemea we mwenyewe unasema nini, kwa sababu usiposema mazingira yanasikia sauti nyingine, siku imesikia sauti nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuachilia damu ya Yesu yenye uwezo wa kunena. Inene juu ya siku ya leo, inene na roho ya siku ya leo, kwa sababu kinachoendesha siku ya leo ni kuna roho iliyoko nyuma ya siku ya leo. Tunaenda kuisemesha ulimwengu wa roho wa siku ya leo. Tunaenda kuupa command kitu gani unatakiwa kufanya, kutekeleza maelekezo unatakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukifanye, Mungu atusaidie, ni kuhakikisha kwamba siku inapofika lazima ifuate oda yako. Kumbuka we ni mfalme, uko chini ya Mungu mkuu. Amri yako ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, sasa tunaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye ulimwengu wa roho siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2026. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunasimama kwenye mamlaka tulionayo katika Kristo Yesu. Ewe tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, kwa jina la Yesu sikia sauti ya Bwana. Tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba utakuwa upande wa Yeshua kwa jina la Yesu, ya kwamba utayafanya makusudi na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, ya kwamba utatufanikisha katika kila jambo jema tutakalolifanya siku ya leo kwa jina la Yesu. Tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kupitia wewe tunatamka na kutangaza kwa damu ya Yesu, hakuna silaha itakayofanyika juu yetu siku ya leo kwa jina la Yesu itakayofanyikiwa. Hakuna silaha itakayofanyika juu ya familia zetu itakayofanyikiwa. Hakuna makusudi ya kuzima itakayofanyika juu yetu kwa jina la Yesu. Tunakutamkia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utakuwa kinyume cha maadui zetu, utakuwa kinyume cha hila zao, utakuwa kinyume na silaha zao, utakuwa kinyume na mipango yao, utakuwa kinyume na ratiba zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye ulimwengu wa roho siku ya leo. Baba, kwa damu ya Yesu, acha sauti ya damu yako na inene, acha sauti ya damu yako na inene, acha sauti ya damu yako na inene, kinyume na kila sauti iliyoachiliwa ambayo au adui atakayoiachilia kinyume cha siku ya leo juu ya familia zetu, juu ya nyumba zetu, juu ya miji yetu, juu ya vyote tulivyo navyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaitisha siku ya leo chini ya mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Tunaitisha chini ya jina la Yesu. Imeandikwa kwa kutajwa kwa jina la Yesu mbingu wanapiga magoti, kwenye nchi wanapiga magoti, chini ya nchi wanapiga magoti. Tunakusubdue kwa jina la Yesu. Tunaisubdue siku ya leo pamoja na elementi zote za kwenye mbingu, pamoja na elementi zote za kwenye nchi, pamoja na elementi zote za kwenye maji. Tunaitisha kwa jina la Yesu, tunaitisha kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila oda iliyoachiliwa na mkuu wa uweza wa anga. Tunasimama kinyume na kila oda iliyoachiliwa na shetani na majeshi yake kwenye nchi na kwenye maji. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatamka na kutangaza siku hii Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia kwa jina la Yesu. Makusudi ya kuzima yatapita, mipango ya kuzima itapita. Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye lango la kudhihirisha vitu siku ya leo. Tunazuia mabaya yote yaliyokusudiwa kuachiliwa siku ya leo, tunayazuia, tunayazuia, tunazuia silaha zote zilizoandaliwa kinyume chetu siku Ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatisha siku ya leo chini ya mamlaka na nguvu za Mungu aliye hai Jehova, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaimpawa siku ya leo, tunakuimpawa kwa jina la Yesu, tunakuimpawa tarehe 13, tunakuimpawa kwa jina la Yesu, tunakuimpawa kwa damu ya Yesu, tunakuimpawa kwa neno la Bwana, tunakuimpawa kwa jina la Yesu, tunakuimpawa kwa nuru ya Kristo, tunakuimpawa kwa roho ya uweza, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kama silaha kwa ajili ya kufanya vita kwa ajili yetu, tunakusimamisha kwa ajili ya kufanya vita, kwa ajili ya kufanya vita, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuteketeza chochote kilichoachiliwa kinyume chetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kupitia wewe mashauri ya kuzimu yakabatilike, mipango ya kuzimu ikabatilike, silaha za adui zikaribike, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kupitia ewe tarehe 13 tunakuvika silaha, tunakuvika silaha, tunakuvika moto. Oh, rata jada baradia za talabranda yerete jezede balabranda yoza shazahila perato jazaina nekalibranda kosiata zasha zayada rata jazela branda. Tunakuachilia sahi kufanya vita kwa ajili yetu kwenye malango. Joba radeke sasha zayada rete jezele brandia riata jazadabaya. Tunatamka na kutangaza kwa damu ya Yesu, watoto wetu wako salama, ndugu zetu wako salama, jamaa zetu wako salama. Radoko sheberadia za shazayada reto zalibranda kosiata yada reto jazaliata lebranda kosiata librande kosiata yada. Tunatamka na kutangaza siku ni Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia, nasi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunaiatamia siku ya leo, tunaiatamia, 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 tunaiatamia na kutamka na kutangaza, itatufanikisha, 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 itatufanikisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, asante kwa kuwa makusudi yako yote uliyokusudia yafanyike kwenye familia zetu leo, kwenye nyumba zetu leo, kwa jamaa zetu leo, kwa ndugu zetu leo, na vyote vitu tulivyo navyo yanaenda kufanyikiwa sana, yanaenda kudhibitika sana. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini na kupokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hivi tunaenda kushughulikia kipengele cha kuamuru kila roho chafu iliyoko kwenye nyumba yako, mazingira yako kuondoka.
Amen.
Tumepewa amri ya kutoa pepo wachafu. Kila roho chafu iliyoko kwenye mazingira yako, kwenye kitu chako chochote. Neno la Mungu linasema hivi, na nyumba ya Yakobo itamiliki milki zao. Ni kitu gani kinamiliki milki yako? Inawezekana nyumba yako unaokaa kuna roho inamiliki. Tunapoongelea kuhusu roho kumiliki, ni kunakuta kuna roho imepossess personality ya roho kumiliki kitu chako, kumiliki eneo, kumiliki uchumi, kumiliki kazi. Tunaposema roho imepossess, imekalia, imekamata hicho kitu, roho gani imekaa kwenye kitu chako chochote? Nyumba yako ni vitu gani ambavyo havionekani? Ni roho gani hazionekani zipo? Bwana Yesu asifiwe. Roho yoyote ile iliyopossess kitu chochote kwenye mazingira yako, sasa hivi ni wakati wa kuzitoa.
Amen.
Alafu tutapanuka zaidi, tutaenda kusema kinyume na roho yoyote iliyopossess chochote kwenye maisha yako. Inasikia kwa kuwa imeprogramiwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
nimepewa amri juu ya nyoka na nge
nimepewa amri juu ya nyoka na nge
na nguvu zote za yule mwovu.
na nguvu zote za yule mwovu.
Kila roho
Kila roho
iliyoatamia,
iliyoatamia,
iliyokalia, iliyopossess
iliyoposesi
kwenye mazingira yangu,
kwenye mazingira yangu,
kwenye ulimwengu wangu wa roho,
kwenye ulimwengu wangu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru mapepo yote, roho chafu ya aina yoyote uliyeko kwenye mazingira yangu, iwe ni ya nyumbani, iwe ni ya biashara, iwe ni ya ndoa, iwe ya familia, iwe mashamba yangu, iwe viwanja vyangu, iwe ni chochote ninachokimiliki ambacho nakiona nakimiliki, lakini kinamilikiwa na pepo, kinamilikiwa na roho chafu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho chafu na pepo uliyeko kwenye eneo lolote lililopo, ulioko kwenye mazingira yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naamuru mapepo yote, roho chafu ya aina yoyote iliyoko kwenye mazingira yangu, iwe ni iwe ni iwe ni ya ndoa, iwe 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 ni chochote ambacho lakini kinamilikiwa kwa jina la Yesu, kila roho chafu iliyoko kwenye eneo lolote iliyoko kwenye kwa jina la Yesu, na kuamuru
Amuru mapepo yote yaondoke. Mapepo mlioko kwenye mazingira yangu, mlioko kwenye mimea, mlioko kwenye ardhi, mlioko kwenye vitu vya kwenye nyumba zetu, kwa jina la Yesu, mapepo mlioposesi nyumba zetu, mlioposesi nyumba zetu, mlioposesi mabafu, mlioposesi vyumba vya kulala, mlioposesi vitanda, mlioposesi makochi, mlioposesi majiko, kwa damu ya Yesu, kila roho chafu, kila pepo uliyeposesi chochote kwenye maisha yangu, in the mighty name of Jesus, I cast you out. I cast you out. I cast you out. You demon, you unclean spirit, you evil spirit, uliyeposesi kitu chochote kwenye maisha yangu, mazingira yangu, malango yangu, kuta zangu, kwa damu ya Yesu, chochote kile kwenye mazingira yangu kilichoatamiwa na pepo, kilichokaliwa na pepo, kwa jina la Yesu, ewe pepo mchafu, ewe roho mchafu, kwa jina la Yesu, I cast you out. Any demonic personality, any satanic personality, in the mighty name of Jesus, wherever you are to my environment, wherever you are to my environment, popote pale ulipo, iwe ni kwenye vitu, iwe ni kwenye vitu, iwe ni kwenye vyumba, kwa jina la Yesu, I cast you out, I cast you out, I cast you out. Toka kwenye paa, toka kwenye paa, toka kwenye malango, toka kwenye kuta, mapepo, roho chafu, personality yote ya kipepo uliatamia chochote maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, I cast you out, I cast you out, I cast you out, you unclean spirit, you evil spirit, kwenye mazingira yangu, kwenye mazingira ya watoto wangu, kwenye vitu vya watoto wangu, kwa damu ya Yesu, kwenye mazingira ya watoto walioko shuleni, kwa damu ya Yesu, we cast out every demon, every unclean spirit, every evil spirit, kwenye mazingira yetu tunayoishi, kwenye kazi, kwenye madawati ya kazini, kwenye meza za kazini, kwa jina la Yesu, kwenye kazi zetu, kwenye uchumi, kwa jina la Yesu, mapepo kwenye uchumi, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, mapepo kwenye kazi za mikono, toka kwa damu ya Yesu, mapepo kwenye mazingira yetu, toka kwa damu ya Yesu, kwenye vyakula, toka kwenye vyakula, toka. We cast out every demon, every unclean spirit, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu kwenye magari, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa watoto toka, kwenye uchumi toka, kwenye ndoa toka, kwa damu ya Yesu. Mapepo mliokaa kwenye vyumba, mliokaa chini ya uvungu, kwenye mito, kwa jina la Yesu, kwenye vitu vya kujipaka, kwenye mavazi, toka mapepo, toka kwa damu ya Yesu. Mapepo ya ukoma, toka kwenye nyumba zetu, toka kwenye mavazi, toka kwenye uchumi, toka kwenye kazi za mikono, mapepo ya ukoma toka, mapepo ya umaskini, mapepo ya aibu, mapepo ya mfarakano, mapepo ya magonjwa, mapepo bakteria, toka kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina
Toka kwa damu ya Yesu. Mapepo mlioachiliwa kwa ajili ya kuachilia aibu, kuachilia mateso, kuachilia umaskini, kuachilia ufukara, kuachilia kushindwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwenye mabafu, toka kwenye vyoo, toka, toka kwa jina la Yesu, kwenye atmosphere, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Rata jada baradia, reto jazada balibranda, rete jazada balibranda, yeta yazashazayada, reto jada banda, ropa libranda. Toka kwenye njia zetu, toka kwenye njia zetu, toka kwenye malango, toka kwenye biashara, toka kwenye kazi, toka, toka kwenye mavazi, toka kwenye mavazi, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kutoka kwa jina
Zabahadabahaya kataya dabahaya.
la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa,
na nyumba ya Yakobo
na nyumba yako
itamiliki milki zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa njia ya Roho, kwa jina la Yesu.
itamiliki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani tueleshane kitu cha kufanya hapa. Unajua mapepo yanapokuja kupossess kitu au kumpossess mtu, ina maana anamiliki yule mtu. Kitakachokuwa kinatokea kwenye maisha yake ni udhihirisho wa lile pepo, kama ni ugonjwa, kama ni aibu, kama ni umaskini, kama ni ufukara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ilikuwa inamiliki hapo, hiyo ni roho ilikuwa inatawala hapo.
Amen.
Lakini katika kitu cha muhimu cha kufanya wakati unapoamuru roho itoke, lazima roho nyingine ikae hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi tunaenda sisi, kumbuka sisi ni roho. Tunaenda kuatamia vitu vyetu vyote ambavyo adui alikuwa amekamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka wewe ni roho. Anasema nyumba ya Yakobo itamiliki milki zao. Ni kitu cha rohoni. Sasa hivi unaenda kumiliki milki zako zote ambazo shetani na mapepo walikuwa wamekalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tunashughulikia kwenye mazingira yetu, kama ni kwenye uchumi kuna pepo wamepossess. Kama ni ndoa kuna pepo wamepossess. Kama ni kibali pepo wamepossess. Sasa tunaamuru kila pepo, kila roho chafu. Kumbuka umepewa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Roho yoyote, nguvu yoyote iliyopossess your possession, kwa sasa hivi tunaenda kuamuru hizo roho zitoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sijui ni kitu gani shetani amepossess cha kwako. Ni afya yako, ni kibali chako, ni uchumi wako, ni uhuru wako wa kumwabudu Bwana. Ni nini kimemilikiwa na adui? Bwana Yesu asifiwe. Ni ini, ni figo, ni nini? Ni macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, asante kwa kuwa umetupa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na wala hakuna cha kutuzuru. Na kwa mamlaka tulionayo katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaamuru sahi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka tulionayo juu ya nyoka na nge na nguvu za yule mwovu zilizomiliki milki zetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu ya ule mwovu, kila nguvu ya ule mwovu iliyomiliki milki yangu, iliyomiliki milki za uzao wangu, iliyomiliki milki za ndugu zangu, kwa jina la Yesu, we cast out, we cast out kila roho, kila nguvu iliyomiliki milki zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, we cast you out, we cast you out. Chochote ambacho ni haki yangu, chochote ambacho ni miliki yangu, kilichomilikiwa na adui, kilichomilikiwa na mapepo, sahi kwa jina la Yesu, we cast out, we cast out kila roho uliyemiliki miliki zangu, miliki zangu zozote zilizomilikiwa na adui, kwa jina la Yesu, miliki za uzao wangu zilizomilikiwa na adui, miliki za ndugu zetu zilizomilikiwa na adui, kwa jina la Yesu, kila roho iliyomiliki miliki zetu, kwa jina la Yesu, Bwana akukemee, Bwana akukemee. Tuna cast out, tunaamuru kwa jina la Yesu. Ewe roho mchafu, ewe pepo, ewe pepo uliyemiliki miliki zangu, unayemiliki miliki za uzao wangu, unayemiliki miliki za ndugu zangu, kwa jina la Yesu, I cast you out, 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 I cast you out in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila miliki yangu iliyokuwa inamilikiwa na adui, kwa jina la Yesu, ewe adui uliyekuwa unamiliki miliki zangu, saa hii kwa jina la Yesu ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, toka kwenye ndoa, toka kwenye kibali, toka kwenye heshima yangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye wito wangu, toka kwa uzao wangu, toka kwenye familia yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye njia zangu, toka kwenye kibali changu, toka kwenye heshima yangu, toka kwenye utukufu wangu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho chafu iliyokuwa na miliki milki zangu, kwa jina la Yesu, pepo mchafu uliokuwa na miliki mifupa yangu, figo zangu, kongosho langu, moyo wangu, damu yangu, mishipa yangu, kwa jina la Yesu, kila roho chafu uliokuwa na miliki, kwa jina la Yesu, toka, toka kwenye ubongo, toka kwenye akili, toka kwenye fikra, toka kwenye ufahamu, toka kwenye chromosome, toka kwenye DNA, toka kwenye genes, toka kwenye loins, kwa jina la Yesu, kila pepo uliokuwa na miliki miliki zangu leo, kwa jina la Yesu, I cast you out of my family, I cast you out of my family, I cast you out of my family. Kila roho chafu uliokuwa na miliki miliki zangu, kwa jina la Yesu, kila roho mchafu unayemiliki uzao wangu, unayemiliki familia yangu, leo kwa jina la Yesu nakujia kwa jina la Bwana. Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Ni kitu gani shetani anakimiliki? Ni kitu gani adui anamiliki cha kwako? Amuru sahi mapepo yaachilie miliki zako, yaachilie miliki zako, yaachilie biashara zako, yaachilie vision zako, yaachilie huduma yako. Amuru sahi, amuru sahi, amuru sahi. Ni kitu gani cha kwako mpaka leo ukioni, mpaka leo ukioni, huwezi kukiona? Sasa hii amuru kila pepo lilovaa hicho kitu chako litoke. Kila pepo, kila roho mchafu uliyemiliki viwanja vyangu, unamiliki mashamba yangu, unamiliki baraka zangu, unamiliki uchumi wangu, unamiliki baraka zangu, leo kwa damu ya Yesu, unamiliki nyota yangu, unamiliki nyota za watoto wangu, kwa jina la Yesu, I cast you out, you demon. I cast you out, unclean spirit. I cast you out. I cast you out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila kinachomiliki milki za watoto wangu, kila kinachomiliki milki za ndugu zangu, kila kinachomiliki milki za familia yangu, leo kwa jina la Yesu nakujia, nakujia, nakujia. Ratatatarada rapasashazadada repalibranda kosiatayada. Fanya vita, fanya vita. Ni kitu gani cha kwako kinamilikiwa na adui? Mwambie shetani toka, atoke kwenye hicho kitu anachomiliki. Toka kwenye uchumi, toka kwenye sura, toka kwenye jina, toka kwenye sauti, toka, toka kwenye huduma yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye akili za watoto wangu. Enyi mapepo wachafu, kwa jina la Yesu, we cast you away, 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 away from my family, away from my children, away from my possession, away from my family possession, away from my children possession, away right now, away right now, away right now, away right now, away from my atmosphere, away from my children atmosphere, away from my family atmosphere, away from my family atmosphere. In the name of Jesus, I cast you out, I cast you out, I cast you out. Popote mlipo, popote mlipo, hata kama ni kijijini, kwa jina la Yesu, mapepo toka, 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 rapakazakatayada reto jadabaya, toka kwenye biashara za familia, toka kwenye uchumi wa familia, toka kwenye kibali cha familia, toka kwenye ndoa za familia, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rata jadabaradia za shazayada reto jalibranda yetataradabaziaza shazayada, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumiliki milki zetu. Nyumba ya Yakobo itamiliki milki zao. Sema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Jina la Yesu Kristo aliye
saa hii kwa mamlaka nilionayo
sahihi kwa mamlaka
katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai,
katika Kristo Yesu mwana wa Mungu
ninamiliki saa hii
namiliki
milki zangu zote, ninazimiliki kwa neno la Bwana.
miliki zangu zote, nazimiliki kwa neno la Bwana, namiliki miliki zangu zote.
Ninamiliki milki zangu zote. Nenda miliki milki zako. Unataka kumiliki nini? Miliki zote. Baba, kwa damu ya Yesu namiliki milki zangu zote. Namiliki milki zangu zote. Namiliki milki zangu za kiuchumi. Namiliki milki zangu za ardhi. Namiliki milki zangu za nyumba. Namiliki milki zangu za kihuduma. Namiliki milki zangu za wito. Namiliki milki zangu za jina. Namiliki milki zangu za heshima. Namiliki milki zangu za baraka. Namiliki milki zangu za kiuchumi. Namiliki milki zangu za kifedha. Namiliki milki zangu zote kwa jina la Yesu. Sawa sawa neno lako Bwana, namiliki milki zangu, kila milki yangu naimiliki. Namiliki milki zangu zote zilizokuwa zinamilikiwa na adui, milki za familia zilizokuwa zinamilikiwa na adui, tunazimiliki sahi kwa jina Yesu. Tunazimiliki kwa jina Yesu. Ninazimiliki, ninazimiliki, tunazimiliki sahi, tunazimiliki sahi milki zote ambazo shetani ulikuwa unazimiliki sahi kwa jina Yesu. Kama roho nazimiliki, nazimiliki kwa roho, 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 nazimiliki, nazimiliki sahi, nazimiliki sahi, nazimiliki sahi milki ya kiuchumi, milki ya ndoa, milki ya kibali, milki ya heshima, milki za watoto wangu zinamilikiwa. Tunazimiliki kwa roho, tunazimiliki kwa roho, tunazimiliki kwa roho. Milki za watoto wetu, milki za familia zetu tunazimiliki kwa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamiliki milki zetu, tunamiliki milki zetu, tunamiliki milki zetu, tunamiliki milki zetu kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinamilikiwa na adui tunakimiliki kwa roho, tunakimiliki kwa roho, tunakimiliki kwa roho, tunakimiliki kwa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamiliki nyumba zetu kwa roho, tunamiliki mashamba yetu kwa roho, tunamiliki viwanja vyetu kwa roho, tunamiliki kazi zetu kwa roho, tunamiliki baraka zetu kwa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Namiliki kitabu chetu kwa
Zasha dabaradia zasha zayada bahaya
ya
leberato jadabalibra andakosiata yadabahaya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaingia kwenye hatua nyingine ya maombi. Warumi 13 mstari wa 12 tutaenda kusimama nayo. Nataka sasa hivi tunaenda kuachilia nuru mara 7. Chochote ambacho kilikuwa ni milki yako na umekimiliki na hujawahi kukiona kwa macho, na sasa tulivyoomba kuna pepo limeondoka na umeshakimiliki. Tunapoenda kusema na iwe nuru, vinaletwa kwako, vinakuwa communicated na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utashangaa vinaanza kumanifest kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutakaposema na iwe nuru, nuru ina allocate na kuvileta kwako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ulikuwa huna, kuna vitu vilikuwa vimezuiliwa. Tunaposema na iwe nuru, vinakuwa captured.
Amen.
Haleluya. Ukisoma Warumi 13 mstari wa 12 inasema, Warumi 13:12 anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza yake anasema the night is far spent, the day is at hand.
Amen.
Let us therefore cast off the works of darkness. Cast off the works of darkness. Tume cast off works of darkness kwenye possession zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefukuza kazi za giza kwenye vitu vyetu. Haleluya. Anasema and let us put on the armor of light. Na tuzivae silaha za nuru. Kwa nini tunazivaa silaha za nuru?
Tunaposema na iwe nuru kwenye kila possession yako bali popote pale ilipo, ina maana ile silaha ya nuru uliyovaa ndio itakakuwa kama inavuta ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiconnect sisi hapa na ile pale tulipotuma ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuvuta kile kitu ambacho umekipossess. Bwana Yesu asifiwe. Narudia hili neno kwa Kiingereza ndio imeandikwa vizuri zaidi, anasema the night is far spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. Tuvae silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo,
ninazivaa saa hii silaha za nuru.
nazivaa saa hii silaha za nuru,
Ninazivaa silaha za nuru.
nazivaa silaha za nuru.
Hebu jivishe silaha za nuru. Visha watoto wako silaha za nuru, kwa sababu pia na possessions zao ambazo umezimiliki leo zitakuja kwao. Visha watu ndugu zako nao waombea silaha zao za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sawa sawa na neno lako e Bwana, we put on the arm of light. I put on the arm of light. Najivisha silaha za nuru. Najivika silaha za nuru. Najivika silaha za nuru. Navika uzao wangu silaha za nuru. Najivika silaha za nuru sahi kwa jina la Yesu. Najivika silaha za nuru sahi kwa jina la Yesu. Rato jarada ziakata ya daba libranda. Reto jaza la brahaza shazayada. Reto librandia. Rete jezayada. Rito jaza za shazalia rada zesia shazaya. Repekeni atainde. Rapa lubrahanda kosiata yadaba. Rapo kolibrahanda sashazayada. Repa librahanda kosiata yada. Najivika silaha zote za nuru. Tunajivika silaha za nuru. Tunajivika silaha za nuru. Tunajivika silaha za nuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninapotamka na iwe nuru,
napotamka na iwe nuru,
iende moja kwa moja
iende moja kwa moja
kwenye milki zangu zote
kwenye milki zangu zote
nisizozijua lakini ni za kwangu,
nisizozijua lakini ni za kwangu, nilizozimiliki leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
nilizozimiliki leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Baba, katika jina la Yesu, ninapotamka na iwe nuru, na iende moja kwa moja kwenye hizo milki zangu kwa ajili ya kuzileta kwangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ee Baba, katika jina la Yesu, ninapotamka na iende moja kwa moja kwa ajili ya kuzileta kwangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye ninajikonekti na hii nuru, ninapoiachilia
Na ninajiconnect na hii nuru, ninapoiachilia na iachilia kama kamba kwa ajili ya kuzileta milki zangu kwangu, kwa ajili ya kuzivuta milki zangu kwangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kama kamba kwa ajili ya kuzileta milki zangu kwangu, kwa ajili ya kuzivuta milki zangu kwangu, jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninajifungia hiyo nuru sahi kwa jina la Yesu.
Fungia nuru sahihi kwa jina la Yesu.
Ninajiconnect na silaha zangu za nuru.
Najikonekti na silaha zangu za nuru naiachilia sahihi,
Hii nuru nayo iachilia sahi. Najiconnect nayo kwa jina la Yesu.
najikonekti naye kwa jina la Yesu.
Napoitupa kwenye milki zangu, na zinijilie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na kuitupa kwenye milki zangu, nijilie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa jina la Yesu Kristo aliye na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Sahi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye
Na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
hai, jina la
Kila milki yangu sasa naivuta. Kila vuta milki zako sasa kwa kamba ya hii nuru, kwa kamba ya hii nuru nazivuta milki zangu zote, nazivuta kwa jina la Yesu, nazivuta kwa jina la Yesu, nazivuta kwa jina la Yesu. Milki za watoto wangu nazivuta, nazivuta kwa jina la Yesu, kupitia nuru niliyoachilia, nazivuta, nazivuta kwangu, nazivuta kwa uzao wangu, nazivuta kwa jina la Yesu, nazivuta hizo milki, nazivuta hizo milki, nazivuta hizo milki, Nazivuta, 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 nazivuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Milki zangu zote, milki zangu zote nazivuta, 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 nazivuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Tunakutangaza
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa jina.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Tumeomba na kuamini na kupokea. Amen.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Hongera kwa kurudisha milki zako.
Amen.
Ukipata muda tena mwenyewe endelea kufanyia kazi hichi kitu. Haleluya. Inafanya kazi kuliko kawaida.
Amen.
Mwambie tu Roho Mtakatifu akupe muda wa kuweza kusimama na kuomba. Amen.
Amen.
Haleluya. Sio kila kitu tulichonacho tunakijua. Vingine ukuta adui alishavimiliki siku nyingi sana na haujui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya saa hii ambayo Mungu tena umetupa neema na kibali cha kunyenyekea tena mbele zako kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Roho Mtakatifu, take your place. Acha mafuta yako yakatufundishe, tupate kuzijua zile siri zilizostirika katika Kristo Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Tupe sikio la kusikia, e Bwana. Malango ya mioyo yetu yakawe wazi kwa ajili ya kupokea. Na ikiwa kuna chochote kinachoweza kusimama kama zuio la kupokea, Bwana, tunakipangua sasa kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila namna ya giza lililoachiliwa kwa ajili ya kuzuia tusione. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakataa usingizi wa kipepo. Nakataa usingizi, nakataa uchovu, na ukataa kwa jina la Yesu kwa kila anayesikia sauti yangu sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, chukua nafasi yako. Jitukuze, jifunue sawa sana makusudi yako na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Bwana, ninakushukuru. Bwana, ninakutukuza kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako usio na mwisho kwetu. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tumeomba na kuamini na kupokea. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na kutupa kibali cha kusanyika mbele zake. Na kuombea Mungu akusaidie kuweza kusikiliza kile kitu ambacho Roho anakisema kwa wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawajafuatilia session iliyopita, kama umekuja leo hujafuatilia iliyopita, ujitahidi kufuatilia ile ya kwanza, litakupa urahisi wa kuweza kuelewa kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha habari cha siku ya leo kinasema badilika toka kumjua Mungu, anza kuwa unachojua kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama tunavyojua, Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake.
Amen.
Ni matamanio ya Mungu kwa kila aliyemuumba kwa sura na mfano wake, hasa wale waliookoka, kuanza kuwa jinsi Mungu ambavyo anatarajia wawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekaa kwenye kujua kwa muda mrefu. Tumekaa kwenye kusoma neno la Mungu muda mrefu. Tumekaa kwenye kulijua neno la Mungu muda mrefu. Lakini tukijiuliza matokeo ya kile tunachokijua, utakuta matokeo ni machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni mapenzi ya Mungu, ni makusudi ya Mungu kabisa aone watoto wake wanatoka kwenye kujua na kuanza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yale ninayomuona Baba anayafanya na mimi ndio nayafanya. Yale ninayosikia anayasema ndio ninayoyasema. Yesu alikuwa anachukua kutoka kwa Baba, alichukua nafasi hii kutuonyesha mfano. Vitu anavyovifanya ni vile ambavyo anamuona Baba anafanya. Maeneo mbalimbali ya maisha yetu yanatakiwa yamreflect Mungu. Yaseme kwa habari ya kile ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako.
Yesu alipokuja duniani alichukua hali ya ubinadamu 100%. Alioperate kwenye hali ya uungu na hali ya ubinadamu 100%. Hali ya ubinadamu aliyokuwa nayo 100% alituonyesha ni vitu gani kwa kibinadamu tunaviona kwamba hatuwezi, lakini kibinadamu vinawezekana. Alikuja kutusaidia kuona kwamba limitation tuliyojiwekea kama wanadamu, kwamba kwa sababu nina mwili siwezi kufanya, kwamba ninaweza kufanya. Mungu alipotuumba sisi ni roho. Kama Yesu alipokuwa roho, alipokuwa neno, akaja kwetu, akauvaa hali ya ubinadamu. Kama sisi tulivyo ni roho, tuna mwili, tuna damu, na Yesu akaja hivyo hivyo akavaa. Akatuonyesha kwamba pamoja na kwamba wewe ni roho, una mwili, unaweza ukafanya vitu extraordinary. Mwili haukumzuia Yesu kufanya vitu extraordinary. Pamoja na kwamba alikuwa ni mwanadamu 100%, alifanya vitu vya ajabu, vya tofauti kupitia mwili huu ambao mimi na wewe tunao. Mungu alitegemea sana to take advantage ya maisha ya Yesu tangu anatungwa mimba, anakuwa kwenye nyumba ya Yusufu, anatoka na kuja kwenye utumishi aliyokuja kufanya duniani kama mwanadamu. Katika kitu ambacho adui amefight kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha kwamba hatutazami kile Yesu alichoanzisha mpaka alichokimaliza, kwa sababu ndiko ambako ushindi wetu upo. Ushindi wa kila aaminie uko kwa kile ambacho Yesu alifanya. Kuna vitu vingine tuna fight leo, Yesu alishashinda siku nyingi. Ni kufikia mahali pa kuweza kupersonalize na kuchukua ule ushindi na kufanya tu kuwa wako. Yaani hicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu kwenye Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Wote hapa tuliokoka tumepewa uwezo, tulipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wa kufanyika. Kwa hiyo tunafanywa, bado tunaendelea kufanywa watoto wa Mungu. Ni mwendelezo. Kuna uwezo tumepewa wa kufanyika siku kwa siku kufikia ukimilifu wa kuwa watoto wa Mungu. Kila siku tunafanywa. Ndio wale waliaminio jina lake, ndio sisi tuliaminio jina lake. Kuna uwezo huko ndani ya kila aaminie wa kufanywa. Lakini hili neno halitakuwa na matokeo kama uwezo umewekwa ndani yetu, alafu bado hatuendelei kufanyika siku kwa siku. Kwa kadri unavyozidi kumjua Yesu, unazidi kufanyika, unazidi kutengenezwa, unazidi kuwa.
Amen.
Hauwezi kuendelea kufanyika tu umekaa hivi, hufanyi chochote, humjui Yesu. Uchukue hatua ya kumjua Yesu alikuja kufanya nini. Kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu, kwa kadri unavyozidi kumjua Yesu, kuna maeneo unazidi kufanyika, kuna maeneo unaendelea kutengenezwa, kuna maeneo yanaendelea kubadilika siku kwa siku. Yatosha kujua neno. Yaani neno unalijua, kila mtu analijua neno. Kuna watu wanajua mwanzo mpaka mwisho, lakini matokeo hakuna. Kuna watu wanakiri neno, lakini matokeo hakuna. Wakati umefika wa kulifanya neno la Mungu kuwa halisi, kuwa sehemu ya maisha yetu, kuwa kitu kimoja na hilo neno. Ni vizuri kusema kama mfano neno hili nalo sasa nikalisema, kwa sababu lazima tufungue vichwa vyetu ili ninaposema kwamba kulifanya neno la Mungu kuwa halisi kwako ni kitu gani cha kufanya. Kwa sababu saa nyingine unaweza kuta unajua kabisa kwamba neno ni hili, lakini hujui jinsi ya kulifanya kuwa lako, kulipersonalize. Mfano huu ambao nausemaga kila siku, yeyote aliyeunganika na Bwana ni roho moja pamoja naye. Kwamba ifike mahali, ukitokea mahali ni Yesu ametokea,
Amen.
ni neno la Mungu limetokea. Ukimwekea mtu mkono, ni Yesu amemwekea mkono. Na isikusumbue wewe kwamba lile tatizo ambalo umemwekea mtu mkono unamuona bado analo, isikusumbue. Ukielewa ndani yako kwamba wewe ulichoenda kukiombea ni tatizo, sio kwamba ile tatizo wewe unatakiwa respond kwako limebadilika. Kwamba nikitokea naenda kufanya huduma mahali ya kumwombea mtu, sio mimi naenda kumwombea, ni mimi pamoja na Kristo tunashare na Yesu kwenda kumwombea yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa ndani ya Yesu akifanya miujiza. Haleluya.
Amen.
Anaposema mimi ni njia, Yesu, hili neno la sasa, mimi ni njia, ni kweli na ni uzima. Hili neno kila mtu analijua. Lakini litoke kuwa sasa Yesu anasema mimi ni kweli, ni njia na uzima. Kulipersonalize unalifanyaje kuwa lako? Kwa kuwa mimi na Kristo ni kitu kimoja. Mimi ni njia. Utoke kulifanya kuwa neno la Yesu liwe lako. Mimi ni njia, yani personal, I am the way. Kwa hiyo mimi hakuna anaweza kunizuilia njia yangu. Mimi mwenyewe ni njia. Saa nyingine ukiweza ukasema neno mtu akakwambia hivi unajifanya unawezaje kuwa wewe ni njia? Yesu ndio njia. Yesu anasema kama Baba alivyonituma mimi na mimi nawatuma ninyi. Ina maana chukua maisha yangu kafanye kama mimi. Kuwa mimi. Kajidhihirishe kama mimi. Anasema alichukua neno langu na tukisoma tutaenda kusoma kidogo hapa juu kwa ajili ya kuweza kulijua jinsi gani ya kulifanya neno liwe fruitful in your life. Lazima lifike mahali liwe wewe. Ujiambatanishe nalo, uwe kitu kimoja na hilo neno, kiasi kwamba ukilisema yani hilo neno linakuwa ni wewe unalisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Yohana 15, nitasoma mistari michache, nitakuwa navuka vuka pale, kupata muda utasoma wewe mwenyewe yote. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Nimesema sisi na Kristo ni kitu kimoja. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Tuko ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu. Lakini hapa anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Kaa ndani ya neno, kaa ndani ya Yesu. Na kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwamba wewe na neno muwe kitu kimoja. Kwamba wewe na Yesu muwe kitu kimoja. Mchanganyike. Kiasi kwamba mtu akija hawezi kujua huyu ni ili ni neno au huyu ni jeni. Yaani nakuwa kitu kimoja. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake. Haleluya. Lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko wapi? Anasema tawi lisipokaa ndani yake haliwezi kuzaa. Kwa hiyo tunakaa tukijua, unapoona uzai, unapoona una matokeo, ina maana kuna shida kwenye kukaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Hapa hatuweki mapepo, kwa sababu pepo haliwezi kukaa mahali Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokuwa sioni matokeo kwenye maisha yangu, ninapokuwa sioni matokeo kwenye mazingira yangu, hapa Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake, kuzaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kutokuona matokeo, kutokuona matunda, kuna shida kwenye tawi kukaa kwenye mzabibu. Neno tunalijua, lakini hatujawa kitu kimoja nalo. Hatujalifanya kuwa la kwetu, hatujajifungamanisha nalo, hatujalifanya kuwa letu. Kumbuka neno ni Mungu. Kumbuka neno ni Mungu, neno ni Yesu. Kuna mahali kuna split, kuna mahali hatujafanyika kitu kimoja nalo. Narudia kusema tumesoma neno la Mungu muda mrefu, tumelijua muda mrefu, tunatoka kwenye kujua na kuanza kuwa. Unaanzaje kuwa neno? Lazima ukae ndani ya neno na neno ndani yako. Lazima neno liwe wewe, lianze kuwa kitu kimoja na wewe, lichangamane na wewe. Yaani neno ni Mungu, Mungu aanze kuchangamana na wewe. Ile hali ya uungu, ile sura na mfano wa Mungu ianze kumanifest through you. Haleluya. Tano anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Unataka kuzaa sana? Unataka matokeo mengi sana? Kaa ndani ya neno na neno ndani yako. Vaana nalo, kuwa kitu kimoja nalo. Kumbuka neno ni Mungu, mnakuwa kitu kimoja, lazima uzae. Haleluya. Kuna mahali ukisoma kwenye Luka 11 ndani 10 pale Yesu alikuwa anatuma wanafunzi wake kwa ajili ya kwenda kutoa pepo. Alikuwa amewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambiaje?
Amen.
Anayewasikiliza ninyi ananisikiliza mimi, na ananisikiliza mimi anamsikiliza Baba yangu. Anayewakataa ninyi amenikataa mimi, na anayenikataa mimi amemkataa Baba yangu. Huyu ni Yesu alikuwa anasema kwamba ninapokutuma ni mimi nimekutuma kwa niaba ya Baba yangu. Unapoenda kuapia kule nakokutuma, ni mimi nimeapia, ni Baba ameapia. Unapotokea pale, nenda kwa ujasiri kwamba ni mimi niko na wewe na mimi ndani ya Baba. Kwa nini matokeo hayatokei? Ninapoenda pale kuombea mtu, naenda nikiwa na mashaka, sijui atapona, sijui atapona. Unachotakiwa uwe na uhakika kwamba mimi niko ndani ya Baba, niko ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Baba. Ninapoenda kumwombea mtu ni Yesu anaombea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema sio mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu, nihakikishe kwamba sina mashaka, namaanisha. Ninaposema kwamba pamoja na kwamba niko kwenye ulimwengu huu, lakini mimi sio wa ulimwengu huu, nimaanishe. Ninapoenda kufanya biashara, niwe na uhakika kwamba anayefanya biashara ni mimi na Yesu, kwamba mimi na Yesu hauwezi kututofautisha. Ninapolima hili shamba, ili shamba nalilima pamoja na Yesu. Na usiwe na mashaka ukijua moyoni mwako kwamba mimi na Yesu tuko kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Ni kwa nini vitu vinanyauka? Kwa nini kanisa limenyauka? Kwa nini watu wanapopokea Yesu tu hata kama alikuwa na hali nzuri ananyauka? Ni kwamba umeingia kwenye ulimwengu wa roho mwingine, umeingia kwenye another domain. Kuna namna ya kuishi huku. Namna ya kuishi huku lazima uwe kitu kimoja na neno, lazima uwe kitu kimoja na Yesu, lazima uwe kitu kimoja na Mungu. Ulivyokuwa unaishi kabla hujaokoka ni tofauti. Ulihamishwa na kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Huu upande ulioingia ni lazima ukae ndani ya mzabibu. Usipokaa ndani ya mzabibu utanyauka. Huwezi kuwa na matokeo. Tumekaa sana kwenye kusoma neno, tumekaa sana kwenye kukaribisha neno, tumekaa sana kwenye kukiri neno, lakini je, neno la Mungu limekuwa halisi kwetu? Limekuwa halisi kwenye maisha yetu? Tumelipersonalize tukafanya kuwa letu. Kumbuka Yesu alikuwa ni neno, akaja kwetu, akavaa mwili, akachukua damu kama sisi, akaishi hapa duniani miaka 33 kama mwanadamu 100%. Akala chakula kama wanadamu wengine, akatembea kama wanadamu wengine, akafanya kazi zote za kawaida za utoto mpaka ujana kama wanadamu wengine. Tofauti kati ya Yesu na sisi kulikuwa hakuna, kwa sababu alichukua ubinadamu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Ila Yesu na Mungu walikuwa kitu kimoja. Yesu na Mungu walikuwa kitu kimoja. Yesu na neno walikuwa kitu kimoja.
Kitu ambacho nakisema hapa ni very key to any believer. Ni ufunguo wa kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Shida ni kuwa kitu kimoja na Mungu. Shida ni kuwa kitu kimoja na Yesu. Shida ni kuwa kitu kimoja na neno. Anasema akiwa kitu kimoja naye unazaa. Usipokuwa unanyauka na kutupwa. Haleluya. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sasa kwa nini tunaomba hatutendewi? Kuna shida ya kukaa ndani ya Yesu na neno lake kukaa ndani yetu. Maana anasema mtaomba lote nalo mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni safari natakiwa ianze sasa ya kuingia kwenye hilo neno. Anza safari ya kuingia kwenye hilo neno, uingia ndani yake. Tutoke kujua tuanze kuingia kwenye hilo neno. Tuwe kitu kimoja na hilo neno. Ndipo tutaweza kuanza kuona matokeo na matunda ya wokovu wetu. Utajikuta tunasema kitu hivi kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Naomba unisikilize kwa makini. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo uhai Yesu aliyoutoa, maisha yake aliyoyatoa ni kwa ajili yetu, ni kwa niaba yetu. Kuna vitu tunafanya vita kila siku. Yesu alishashinda siku nyingi. Ni hali tu ya kuchukua kupersonalize kile ambacho alifanya na kukifanya kuwa chako na kuwa kitu kimoja nacho, ndio ushindi wako. Wala hutaki kufanya hata vita. Kiingereza chake anasema hivi, greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friend. He laid down his life for his friend. Aliyatoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Hayo maisha Yesu aliyoyatoa kwa ajili yetu, tunatakiwa tuyachukue yawe ya kwetu. Yale maisha Yesu aliyoyatoa kwa ajili yetu, aliyotoa kwa ajili ya rafiki zake, hayo ndio maisha yangu. Hayo ndio maisha yako. Hayo ndio natakiwa mimi niyachukue, niyafanye ya kwangu. Hayo maisha aliyo lay down, hayo maisha aliyo lay down, hayo maisha aliyo lay down, natakiwa niyapick, niyafanye kuwa yangu. Ushindi dhidi ya dhambi natakiwa ni upick, ni ufanye kuwa wangu. Ushindi dhidi ya mauti natakiwa ni upick, ni ufanye kuwa wa kwangu. Si ndio alio lay down, ndio alioachilia, ndio uhai alioachilia. Ushindi dhidi ya magonjwa alio lay down, natakiwa ni uchukue wa ushindi, ni ufanye kuwa wa kwangu, ni ufanye kuwa sehemu ya maisha yangu. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Huo uhai Yesu aliotoa kwa ajili yetu ni mali yetu, ni haki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mtakuwa marafiki zangu mkichukua maisha niliyowapa, mkichukua maisha niliyo lay down kwa ajili yenu, nyie mtakuwa. Mkitenda niwaamuruyo, nyie ni marafiki zangu. Kwa hiyo uhai aliyouachilia, uhai aliyoutoa ni kwa ajili yako wewe kama rafiki yake. Lakini anasema utakuwa unafanya kazi kwako kama utafanya nilichosema. Ukitaka kile nilichoachilia kwa ajili yako, ukitaka kuchukua uhai huu, haya maisha yangu niliyotoa kwa ajili yako, mateso niliyopitia kwa ajili yako, ushindi nilioshinda kwa ajili yako, ukitaka udhibitike kwako, lazima ufanye nilichokuamuru. Hiyo ndio kazi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwaiti tena watumwa. Kwa Yesu mimi sio mtumwa. Na lazima nilikae kwenye kichwa chako, mimi sio mtumwa. He laid down his life for me. I am his friend. Mimi sio mtumwa. Ye lazima kama kuna utumwa kwenye maisha yako, lazima ujue mimi sio mtumwa. Hiyo ndio kupersonalize neno la Mungu kuwa lako. Mimi sio mtumwa. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni rafiki wa Yesu. Aliachilia maisha yake kwa ajili yangu. Maisha Yesu aliyotoa kwa ajili yangu, yale aliyotoa ni kwa ajili yangu. Ninayachukua hayo maisha, ni ya kwangu mimi. Mimi sio mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu hawezi kuwa mtumwa. Mimi sio mtumwa. Lazima akili yangu ijue, viungo vyangu vijue, maisha yangu yajue, malango yangu yajue, uchumi wangu ujue, ndoa yangu ijue, kila mazingira yangu yajue kwamba mimi sio mtumwa. Mimi sio mtumwa. Mimi ni rafiki wa Mungu. Mimi ni rafiki wa Yesu aliyetoa maisha yake kwa ajili yangu. Haleluya. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mnalomuomba Baba kwa jina langu awapatie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yako na yangu. Lazima tufike mahali pa kuyachukua yale maisha Yesu aliyoyatoa kwa ajili yetu na kuyafanya kuwa yetu. Lazima sasa kuanza kustadi ni maisha gani Yesu aliyeachilia kwa ajili yangu, nianze kuyachukua. Lazima uanze kupita kwenye Mathayo, kwenye Marko, kwenye Yohana, uanze kwenye Luka, uanze kuona ni maisha gani Yesu alitoa kwa ajili yangu. Hayo ni ya pick, ni yachukue, ni yafanye kuwa ya kwangu. Lazima uanze kufanya research kwenye ni kitu gani Yesu alitoa kwa ajili yangu, hicho naanza kukichukua na kifanya kuwa changu. Na siku utakapofika kwa kuchukua hicho, hayo maisha Yesu aliyotoa kwa ajili yako, hayo ambayo ali lay down for you, utajikuta una manifest zile area ambazo umezichukua na kuzifanya kuwa zako. Kuna maisha umeishi muda mrefu, lazima uanze kubadilisha hayo maisha, uchukue maisha mengine. Kuna watu wameishi kwenye maisha ya utumwa muda mrefu. Napoongelea maisha ni vipengele vingi sana kwenye maisha. Tunapoongelea maisha, maisha ya kuomba, maisha ya kufunga, maisha ya ndoa, maisha ya biashara. Kuna aina za maisha umeziishi muda mrefu. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 10:10, 10:18 anasema, naomba tufungue Yohana 10 mstari wa 10. Haleluya. Kuna aina ya maisha sasa inabidi tuanze kuyachukua.
Yohana 10:10, neno la Mungu linasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kuna aina za maisha umeishi muda mrefu. Personalize ule uzima tele. Yale anasema alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kiingereza anasema I have come so that you may have life abundantly. Kwa kuna abundance of life. Kuna maisha tele ambao Yesu alikuja akaleta kwa ajili yetu. Ni wakati umefika kuchukua hiyo abundance of life. Ni maisha ya kila category, ni maisha ya kila aina, yenye utukufu wa kila namna ambao Yesu alileta kwa yeyote anayetaka achukue hayo maisha. Kama umeishi kwenye maisha ya umaskini kwa muda mrefu, ni wakati wa kuswitch off hayo maisha na kuchukua maisha mengine. Kama umeishi kwenye maisha ya unyonge kwa muda mrefu, inabidi uswitch off hayo maisha, uchukue maisha ya uhodari. Kama umeishi kwenye maisha ya kuwa chini muda mrefu, switch off kwenye hayo maisha ya kuwa chini, chukua maisha ya kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya maisha aliyoleta. Kama umeishi kwenye maisha ya umaskini muda mrefu, toka kwenye hayo maisha. Sema kuanzia leo natoka kwenye maisha ya kuwa maskini, nachukua maisha ya utajiri. Yesu alileta maisha ya kila aina. Alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kiingereza sasa, I have come so that you may have a life so abundantly, so abundantly. Kuna aina nyingi za maisha Yesu alileta. Anasema I have come, I have come. Shetani amechukua nini? Ameua nini kwenye maisha yako? Ameua maisha gani? Anasema I have come so that you may have life so abundantly. Kwa hiyo Yesu kuwa ndani yako, kuna wingi wa maisha unatakiwa uanze kuyachukua. Yesu kuwa ndani yangu na yako, kuna wingi wa maisha. Hujajenga, chukua maisha ya kujenga ndani ya maisha Yesu aliyokupa. Ni aina gani ya maisha una? Kuna kila aina ya maisha Yesu alikuja anasema I have come so that they may have, ili wawe na hayo maisha, tena wawe nayo mengi, wawe nayo tele. Umeishi kwenye aina za maisha machache, badilisha sasa. Anasema ili uwe na hayo maisha tena kwa wingi. Switch off kutoka kwenye maisha duni na kuingia kwenye maisha ya utele. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, kwa damu ya Yesu,
Baba, kwa damu ya Yesu,
asante kwa kuwa ulikuja
asante kwa kuwa ulikuja
ili niwe na maisha
ili niwe na maisha
ya utele.
ya utele.
Kuanzia leo nina switch off
Nina
kutoka kwenye maisha duni.
kwenye maisha,
Natoka kwenye maisha duni.
natoka kwenye maisha,
Natoka kwenye maisha duni.
natoka kwenye maisha,
Nachukua kwenye maisha tele ambayo Yesu alikuja niwe nayo.
nachukua kwenye maisha ambayo Yesu
Naingia kwenye maisha ya utele.
naingia kwenye maisha
Utele wa afya njema, utele wa kiuchumi, utele wa kuzaa sana, utele wa kuongezeka sana.
utele, utele,
Nachukua aina za maisha Yesu alizokuja akanipatia.
nachukua maisha Yesu
Kuanzia leo kwa jina la Yesu ninaanza kuchukua maisha Yesu aliyoniletea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninasikia maisha kwa jina la Yesu Kristo aliye
Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha gani huyataki?
Amen.
Yakabahaya.
He laid down his life for you. Aliyamwaga maisha yake kwa ajili yako. Unachotakiwa ni kuyapik, ni kuyachota na kuyachukua na kuyafanya kuwa yako. Ni maisha gani umeyachoka? Jivue hayo maisha kwa imani, vaa maisha mengine.
Amen.
Umekaa kwenye kushindwa muda mrefu, maisha ya kushindwa, jivue maisha ya kushindwa, vaa maisha ya ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Umekaa kwenye maisha ya magonjwa, jivue maisha ya magonjwa, jivike maisha ya uzima.
Amen.
Umekaa kwenye maisha gani kwa muda mrefu na uyataki? Yaka zaka tayada bahaya. Umekaa kwenye maisha gani muda mrefu na uyataki? Uyataki kila siku uyataki. Maisha ya nyumba za kupanga uyataki. Najivua maisha ya nyumba za kupanga, najivika maisha ya nyumba yangu mwenyewe. Hayo ni maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hujaolewa, muda unaona umekwenda. Najivua maisha ya upweke, najivika maisha ya ndoa. Mume atakuja. Alikuja ili tuwe na maisha tele. Kiswahili imeminya kidogo. Kiingereza sema I have come so that you may have life abundantly. Abundantly. Umetembea kwenye uchumi wa viela vidogo vidogo, anza kwa huko. Najivua kwenye maisha ya kushika milioni 1 tu, najivika maisha ya kushika zaidi ya milioni 10. Alafu uone kama maisha utakuwa nayo. Maisha ya aina nyingi, sio moja, sio mbili. Hata hajasema, amesema abundance. Ina maana ni mengi. Inategemea unataka kuchukua nini. Ni multiple choice. Unachagua. Ni buffet ya maisha. Unataka uchague, uamue unachukua maisha gani. Multiple choice. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini mnasaidika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukisema neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati 30:19 inasema nilikuwa nimeandika kwa Kiingereza, sijui kama kuna mtu, ngoja tu nifungue Kiswahili. Au nitaisoma kwa Kiingereza afu nitaibadilisha kwa Kiswahili. Anasema, I call heaven and earth as witness today against you. Nazishuhudiza mbingu na nchi mbele yako leo, kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Therefore choose life. Anasema therefore, chagua maisha, chagua uzima. Chagua. Maisha ni multiple choice. Yesu amekuletea abundance of life. Chagua hayo ambayo huyataki, yavue, yakatae. Chukua mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chagua mengine. Kesho chukua muda wako kesho. Andika ni kitu gani hutaki, maisha gani hutaki. Yaandike yote, yaambie kuanzia leo wewe unaondoka, unaondoka. Na unaambia ninavyokufuta hivi ndio unafutika. Alafu chukua yale mengine Yesu aliyoleta. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninakushukuru kwa neno lako.
nakushukuru kwa neno lako.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
sitaishi tena
sitaishi tena
maisha
maisha
nje ya Kristo.
nje ya Kristo.
Kila kitu Yesu alichofanya,
Kila kitu Yesu alichukua,
kila ushindi aliyopata
kila ushindi
ni wa kwangu,
ni wa kwangu,
ni wa kwangu.
ni wa kwangu,
Na ule uzima
na ule uzima
ulioko
ulio
ndani ya mwili wa Yesu Kristo
ndani ya mwili wa
Uliofufuka toka kaburini,
Ndio
ule uzima, yale maisha yaliyofungamanishwa katika mwili wa ufufuko wa Yesu Kristo,
yaliyofungamanishwa katika mwili wa Yesu Kristo.
kila ushindi aliyoshinda
Kila ushindi
akiwa duniani, ule ushindi ni wa kwangu.
akiwa ule ushindi
Natamka na kutangaza katika historia ya maisha yangu, kwa kuwa mimi na Kristo ni kitu kimoja.
natamka katika historia ya maisha, kwa kuwa mimi
Nilishatembeaga juu ya maji, nilishafufua wafu, nilikuwa ndani ya Kristo Yesu akimfufua Lazaro.
nilisha
Nina historia ya kufufua Lazaro. Nina historia ya kwenda kuzimu na kumnyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka ya mauti. Nina historia ya kufufuka kutoka kwa wafu.
na historia kuzunguka
Nina historia ya kwamba magonjwa yaliisha miaka 2000 iliyopita.
nina historia kwamba
Kila ushindi Yesu aliyoshinda
kila ushindi Yesu
ninao, ni wa kwangu.
ninao, ni wa kwangu.
Yesu ana wakati anamshinda shetani, nilishinda pamoja naye.
Nimeshinda pamoja,
Mimi nimeshinda dhambi,
mimi nimeshinda dhambi,
nimeshinda mauti,
nimeshinda
nimeshinda kifo.
nimeshinda
Hakuna tofauti
hakuna
kati yangu na Yesu yule aliyetembea duniani miaka 33.
kati yangu na Yesu iliyobaki miaka
Ushuhuda wote wa Yesu kuanzia alipokuwa duniani mpaka anaondoka ni wa kwangu.
30 alipokuwa duniani mpaka anaondoka, ni wa
Kila ushindi aliyoshinda ni wa kwangu.
kila ushindi anaoshinda ni wa kwangu.
Ninaishi juu ya maisha ya ushindi.
Ninaishi juu ya maisha ya ushindi,
Ninatembea juu ya maisha ya ushindi.
ninatembea juu ya maisha ya ushindi,
Ninafanyikiwa juu ya maisha ya ushindi.
ninafanikiwa juu ya maisha ya ushindi,
Ninazaa juu ya maisha ya ushindi.
ninazaa juu ya maisha ya ushindi,
Ninaongezeka vyeo juu ya vyeo Yesu alivyoshinda.
ninaongezeka vyeo juu ya maisha ya ushindi,
Vyeo vyangu vinaongezeka juu ya vyeo vya Kristo.
vinaongezeka juu
Pale Yesu alipoishia miaka 33,
ya Yesu alipoishi.
mimi ninaendeleza hapo.
Mimi naendeleza
Kazi nilizozifanya pamoja na Kristo
kazi nilizofanya pamoja na
tangu anazaliwa mpaka miaka 33 bado ninaendelea kuzifanya, tena kubwa kuliko hizo.
tangu nimezaliwa mpaka miaka 33 bado naendelea kuzifanya tena kubwa kuliko hizo.
Mimi ninafufua wafu,
Mimi ninafufua
naekea wagonjwa mikono wanapona.
na wagonjwa mikono,
Uwepo wangu mahali popote ninapokuwa ni Yesu yuko hapo.
uwepo wangu na Yesu
Nikimwekea mgonjwa mkono, ni Yesu amemwekea mgonjwa mkono. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nina rekodi kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba mimi
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na rekodi kwenye ya kwamba mimi
niliwahi kuponya wakoma,
niliwahi wakoma,
niliwahi kutakasa wakoma,
niliwahi kutakasa
niliwahi kumponya Lazaro,
niliwahi kuponya,
niliwahi kufungua macho ya kipofu,
niliwahi kufungua macho ya kipofu,
niliwahi kumponya yule mgonjwa aliyekuwa kwenye kisima cha Bethsaida.
kuponya yule mgonjwa aliyekuwa kwenye chumba cha Bethsaida.
Mimi nilikuweko pamoja na Kristo.
Mimi nilikuwepo pamoja na Kristo
Wakati Yesu anasulubiwa nilikuwa naye.
wakati Yesu anasulubiwa, nilikuwa naye.
Wakati anatundikwa mtini nilikuwa naye.
Wakati anatundikwa mtini, nilikuwa naye.
Wakati anamlaza kaburini nilikuwa naye.
Wakati anamlaza kaburini, nilikuwa naye.
Wakati anashuka kuzimu nilikuwa naye.
Wakati anashuka kuzimu, nilikuwa naye.
Wakati anakuja kuchukua mwili wake toka kaburini
Wakati anakuja kuchukua mwili wake kutoka kaburini, nilikuwa naye.
nilikuwa naye. Wakati anawatokea wanafunzi wake
Wakati anawapokea wanafunzi wake, nilikuwa naye.
nilikuwa naye. Wakati anapaa
Wakati anapaa,
nilipaa naye.
nilikuwa naye.
Wakati anaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi
Wakati anaketi mkono wa Mungu Baba,
nimeketi naye. Nina operate toka mbinguni.
nimeketi naye. Na opereti toka
Pamoja na kwamba niko ulimwengu huu,
pamoja na kwamba niko ulimwengu, Mimi sio mnyonge.
mimi sio wa ulimwengu huu. Na ndio maana kazi kubwa Yesu alizozifanya
Ndio maana kazi kubwa Yesu
na zaidi alizozifanya ninazifanya zaidi
na zaidi ya hizo ninazifanya
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mimi sio mtumwa.
Mimi sio
Mimi sio mtumwa.
mtumwa,
Mimi sio mtumwa.
mimi sio
Ninamiliki milki zangu zote.
namiliki miliki zangu zote,
Ninamiliki milki zangu zote.
namiliki miliki zangu zote.
Hakuna mwenye kumiliki milki yangu kuanzia leo.
Hakuna mwenye kumiliki miliki yangu
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya
Ninatoka kwenye kumjua Yesu.
natoka kwenye Yesu, ninaanza kuwa kile ninachojua kuhusu Yesu,
Ninaanza kuwa kile ninachojua kuhusu Yesu. Ninaanza kuwa halisi sawa sawa na neno.
ninaanza kuwa halisi sasa na
Mimi ni neno la Mungu
mimi ni neno la Mungu
linalotembea duniani.
linalotembea duniani.
Nimekuja duniani
Nimekuja
kulidhihirisha neno la Mungu, kumdhihirisha Kristo.
kulidhihirisha neno,
Kuanzia leo neno langu ni kitu kimoja na neno la Kristo.
kumdhihirisha Kristo. Neno langu ni kitu kimoja na
Uwepo wangu ni uwepo mmoja pamoja na Kristo.
uwepo wangu ni uwepo mmoja pamoja.
Maisha yangu ni maisha pamoja na Kristo.
Maisha yangu
Ninashare maisha na Kristo.
nashare maisha
Ninashare maisha na Kristo.
na maisha na Kristo,
Ninashare maisha na Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
nashare maisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo
Kuanzia leo
akili yangu ni akili ya Kristo.
akili yangu ni akili ya Kristo,
Matendo yangu ni matendo ya Kristo.
matendo yangu ni matendo ya Kristo,
Matendo yangu ni matendo ya Kristo.
matendo yangu ni matendo ya Kristo.
Ndani yake ninakaa.
Ndani yake ninakaa,
Ndani yake ninatembea
ndani yake natembea
na kumdhihirisha kwenye uhalisia.
na kumdhihirisha kwenye uhalisia.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu kuanzia leo, nakifanya na Kristo.
Kila kitu nachokifanya kwenye maisha yangu kuanzia leo nakifanya na Kristo,
Nakifanya na Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
nakifanya na kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo ananikataa mimi,
Kuanzia leo ananikataa,
amemkataa Yesu na amemkataa Mungu.
amemkataa Yesu, amemkataa.
Kuanzia leo ananipokea mimi,
Kuanzia leo atakayenipokea mimi amempokea yeye,
amempokea Yesu, amempokea na Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
amempokea na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
mimi ni baraka inayotembea duniani.
mimi ni baraka inayotembea duniani,
Mimi ni baraka inayotembea duniani.
mimi ni baraka inayotembea duniani.
Nimetoka kwenye kukiri.
Nimetoka kwenye kukiri,
Nimetoka kwenye kujua mimi ni baraka. Ni mimi ni baraka halisi.
nimetoka kujua mimi ni baraka, mimi ni baraka,
Mimi ni baraka halisi.
mimi ni baraka halisi.
Nimetoka kujua kwamba Yesu ni mlango.
Nimetoka kujua kwamba Yesu ni
Mimi ni kitu kimoja na Yesu mlango.
mimi ni kitu kimoja na Yesu
Mimi ni mlango kuanzia leo.
mimi ni mlango kuanzia leo.
Mimi ni mlango wa mafanikio.
Mimi ni mlango wa mafanikio,
Mimi ni mlango wa baraka.
mimi ni mlango wa baraka,
Mimi ni mlango wa heshima.
mimi ni mlango wa heshima,
Mimi ni mlango wa baraka.
mimi ni mlango wa baraka.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimetoka kujua kwamba Yesu ni kweli.
Nimechoka kujua kwamba Yesu ni kweli.
Kuanzia leo mimi ni kweli.
Kuanzia leo mimi ni kweli.
Kila atakayenitazama ataiona kweli.
Kila atakayenitazama ataiona kweli,
Kila atakayenisikiliza ataijua kweli.
kila atakayenisikiliza ataiona kweli.
Mimi ni kweli inayotembea duniani.
Mimi ni kweli inayotembea duniani.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mimi sio mnyonge.
Mimi sio mnyonge, mimi ni taifa hodari,
Mimi ni taifa hodari. Mimi ni mtu wa pekee.
mimi ni mtu wa pekee,
Mimi ni mtu wa pekee
mimi ni mtu wa pekee
aliyembeba Mungu ndani,
niliyembeba Mungu ndani,
aliyembeba Yesu ndani,
aliyembeba Yesu ndani,
akafanyika kitu kimoja pamoja nao. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
akafanyika kitu kimoja pamoja nami. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Nimeomba na kuamini.
nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mshangilie Bwana.
Yafanye kuwa maisha yako. Ukienda kwenye biashara yako, wala pasipo hata kuomba, lijue hili kichwani kwako, Mungu yuko kazini pamoja na mimi.
Amen.
Ukienda kwenye kiwanja chako, tamka hichi kiwanja kinajengwa nyumba mpaka inaisha. Si neno lako peke yako, ni neno la Bwana. Ndio maana unaposema e nchi sikia neno la Bwana, unaiambia nchi inajua kabisa kwamba anayesema ni Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
E biashara sikia, kwa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninauza zaidi ya milioni 10. Naamuru sahihi nature kwa jina la Yesu, leta wateja watakaozalisha milioni 10 kwenye biashara. Kwa kuwa umetoka kujua, umeanza kuwa. Ukiamuru unajua unachokifanya, sio lazima useme. Unajua mimi ni Mungu, Mungu ndani yangu. Unajua. Nikiwekea mkono mgonjwa, ninaposema kwa jina la Yesu pokea afya, huna maswali mara mbili, ugonjwa unakusikia kwa kuwa umeumbiwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapomwona mtu abadiliki kwenye mali ya kawaida, jua kwamba aponyaye ni Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hivyo ndivyo kuongezeka kwenye kumjua Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unapoweka mikono yako juu ya watoto wako, ni Mungu anaweka mikono juu ya watoto wako. Kwa jina la Yesu na kubariki ufanikiwe. Ni Bwana anambariki mtoto wako. Na kubariki uongezeke. Ni Bwana anabariki mtoto wako. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Unataka nini kitokee? Amuru upepo. Unataka ufanye nini? Amuru jua. Kumbuka nimesema Mungu ndani yako, Yesu ndani yako. Jua linajua sauti ya Mungu. Hata usipoliambia Mungu yuko ndani yangu, linajua. Huyu anayesema sasa hivi ni nani? Ni bosi wako. Tii. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Basi wakati huu tutaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Taachilia sadaka yako mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani. Tumekuwa tukisikiliza neno kwa namna nyingi sana. Hii ndiyo kweli. Ukijifunza kuchukua maisha Yesu aliyotoa kwa ajili yako, utajikuta unafanikiwa kila eneo la maisha yako. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Tupeleke maneno yetu ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie Yesu asante. Mungu alikuwa anakutafuta wewe usikie hili neno. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa kile ambacho umefanya kwetu siku ya leo. Baba, hatuna cha kutoa, hatuna cha kulipa zaidi ya kuleta mioyo yetu ya shukrani mbele zako Bwana. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha yako uliyotoa kwa ajili yetu. Na leo umetufundisha jinsi ya kuyachukua na kuyafanya kuwa yetu. Asante Bwana Yesu kwa matokeo yanayotokana na sisi kuwa ndani yako na wewe ndani yetu. Kwa kuwa kuanzia sasa sio sisi tunaoishi tena, bali ni wewe ndani yetu. Asante kwa kuwa nature inajua, mbingu zinajua, nchi inajua, na tutahakikisha kwamba wamejua kwamba kuanzia leo tumejitambua ya kwamba sisi tuko ndani yako na wewe ndani yetu, na kwamba kila tutakalomuomba Baba kuanzia leo tutapewa, kwa kuwa tunakaa ndani ya Baba na Baba ndani yetu. Sante Mungu wetu na Baba yetu. Tumekuja mbele zako Bwana, tujija mikono mitupu. Tunazileta sadaka zetu mbele zako Bwana, tunazitakasa. Tunaomba uzitakabali na kuziridhia e Bwana. Kupitia hizi sadaka Bwana Yesu, zikaeke alama kwenye ulimwengu wa roho kwamba siku ya leo tumebadilishwa na tumepick yale maisha Yesu aliyo lay down kwa ajili yetu na kuyafanya kuwa yetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Tunazitachilia sadaka hizi e Bwana kwenye madhabahu ya Kuhani Mkuu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Natarajia kuona maisha ya watu yamebadilika hapa.
Amen.
Kama navyokuona umekalia, yani.
Amen. Amen.
Wewe maisha, wewe go. I'm taking this.
Unafanya, nimesema uko kwenye buffet ya maisha.
Amen.
Which one do you want?
Amen.
Choose and take it. Amesema nimekuja ili uwe nayo. Amen.
Amen.
Hakikisha umefanya mpaka akili yako imekubali. Mpaka kila kitu kwenye maisha yako kimekubali kwamba mimi sasa haya maisha hapana.
Amen. Amen.
Na yatakuwa yako. Amen.
Amen.
Amen. Basi wakati huu napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha yote anataka kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Samahani, natamani kuongeza kitu hapa. Kila kitu natamani niongeze kitu ili kusaidia hata kwenye mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuongeza, nimesikia ndani yangu. Una kiwanja hujakijenga. Kina maisha ya ukiwa kwa muda mrefu. Nenda kwenye kile kiwanja. Mwambie nakubadilishia maisha. Sasa hivi nakupa maisha ya kuwa na nyumba juu yako. We sema tu hivyo. Sema, ewe ardhi, nakubadilishia maisha ya kutoka kwa kuwa ukiwa au kutokuwa na kitu juu yako. Nakubadilishia maisha. Nakupa maisha ya kuwa na nyumba juu yako. Itakuwa kwenye hiyo ardhi kwa jina la Yesu. Amen. Sehemu gani, pita kwenye sehemu gani mbalimbali kwenye maisha yako, badilisha aina za maisha ambayo unaona huyawezi. Duka lako libadilishe. Limekuwa ni la mtaji wa kiasi gani, badilisha maisha hilo duka. Litamkie kwamba nakubadilishia maisha ya kuwa na mtaji wa milioni 1 na kuongezea na kubadilishia kuwa na maisha ya mtaji wa milioni 10. Utabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi wakati huu ambao wale wanaotaka kuokoka, fuata nyuma yangu, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa maisha uliyoyatoa kwa ajili yangu.
asante maisha uliotoa kwa ajili yangu
Ninakurudishia sifa na utukufu
na kurudishia sifa na utukufu
kwa kunifundisha
na kutufundisha
jinsi ya kuyachukua hayo maisha
jinsi ya kuchukua maisha uliyotoa kwa ajili yangu na kuyafanya kuwa yangu.
uliyoyatoa kwa ajili yangu na kuyafanya kuwa yangu. Bwana Yesu, leo
Bwana Yesu, leo
ninakubali kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nakubali kupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha
Kuanzia leo
kuanzia leo
wewe ni Bwana wa maisha yangu.
wewe ni Bwana wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Andika jina langu
andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninatamka na kutangaza kuanzia leo ya kwamba mimi ni mali yako
natamka na kutangaza kuanzia leo ni kwamba mimi ni mali yako
na nipateka
na ni mateka
wa yale maisha
yale maisha
ulioachilia kwa ajili yangu. Maisha yote ulioachilia kwa ajili yangu, kuanzia leo ninayachukua yote.
ulioachilia kwa ajili yangu, maisha yote ulioachilia kwa ajili yangu, kuanzia leo nayachukua yote na kujibinafsisha ni ya kwangu.
Ninajibinafsisha, ni ya kwangu. Kila ushindi ulioshinda najibinafsisha, ni wa kwangu.
Kila ushindi ulioshinda najibinafsisha ni ya kwangu.
Ninatembea juu ya ushindi.
Natembea juu ya ushindi, natembea juu ya maisha Yesu aliyotoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nimeomba na kuamini.
Ninatembea juu ya maisha Yesu aliyotoa kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Wakati naombea wale waliokoka, sasa hii chukua muda huu kwa ajili ya kuombea familia yako.
Amen. Amen.
Haleluya. Tangaza, unaachilia maisha ya Yesu kwenye familia yangu, maisha ya wokovu.
Amen.
Hayo ni maisha Yesu aliyoyaleta. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza, naachilia maisha mengine, na watoa kwenye maisha ya kutokumjua Yesu na waingiza kwenye maisha mapya.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, asante kwa kuwa ni furaha mbele zako mwenye dhambi mmoja akitubu. Asante kwa kuwa leo wamebadilisha maisha. Wametoka kwenye maisha ya fallen nature, wameingia kwenye maisha ya new nature, ya utu mpya wa Kristo Yesu. Bwana Yesu, naomba watoto wako wote hawa wafunike, uwalinde, watunze, wajalie kuendelea kuyachukua maisha yako yote, waendelee kukujua, wakiendelea kujua ni kitu gani ulichotoa kwa ajili yao, ili waweze kuishi kile ulichowapa. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Naombelea kukulia wokovu, wakikujua we zaidi, wakiwa na kiu ya kukujua zaidi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Watoke kwenye kukujua, wafike kuwa halisi ya kile wanachokujua. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru na kulibariki jina lako kwa ajili yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nami natamka na kutangaza kwenye familia yangu ya kwamba wanahama kutoka kwenye maisha ya fallen nature, Wanaingia kwenye maisha mapya ndani ya Kristo. Natangaza maisha mapya kwenye bloodline. Natangaza maisha mapya kwenye atmosphere za familia. Natangaza maisha mapya kwenye akili zao. Natangaza maisha mapya Yesu alikuja tuwe nayo tena tuwe nayo tele. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza maisha ya wokovu kwenye familia yangu. Natangaza maisha ya wokovu kwenye mioyo yao. Natangaza maisha ya wokovu kwenye akili zao. Natangaza maisha ya wokovu kwenye uchumi wao. Natangaza maisha ya wokovu kwenye ndoa zao. Natangaza maisha ya wokovu kwa watoto wao. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini na kupokea. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki, Mungu awatunze.
Amen. Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana Mungu wa Yakobo likakuinue, likakuhifadhi, likakuipiganie, likakudhibitishe kwamba we kuanzia saa hii unashare maisha pamoja na Kristo, ya kwamba we na Yesu ni kitu kimoja.
Amen. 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 Amen.
Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu natamka na kutangaza nature itakuitikia.
Amen.
Kila kitu kitakuitikia, mvua itakuitikia, ardhi itakuitikia, mbingu zitakuitikia, jua litakuitikia, fedha itakuitikia, watu watakuitikia, mema yatakuitikia, baraka zitakuitikia, kibali kitakuitikia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Maneno haya yatembee kwako, yadhibitike kwako na kufanyika halisi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. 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 Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen, mtumishi.
Mungu akubariki mtumishi.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi.
Glory to Amen. Glory to God.